Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Cheki lime langu linavyopenda raha. Baadaye mimi mwanamke ndo kukulalia unanilalia mimi. Kweli jamani?
Usimwambie mjomba hivyo.
Toe machunusi bwana.
Umesikia?
Binye machunusi.
Mimi nimeumwa mwezi mzima. Yeye kazi yake tu ni kulewa na kurudi nyumbani. Hanijali kabisa mwanaume.
Siku zote naambiwa lipa mema kwa ubaya, usilipe mema kwa mema. Sio lazima mtu akutendee wema ndipo mlipe wema.
Cheki kwanza anavyoniumizaga. Yaani hapo akijaga amelewa ni ananikwanguaga ananipiga hatari.
Yaani wewe baadaye utakuja kuwa na familia, yaani utaongoza familia yako vizuri. Kwa sababu umeongea pointi kubwa. Nilitegemea utakuja kuongea upumbavu. Kuongea pointi kubwa, yaani wewe ni mwanaume.
Kwa sababu amekutetea eh?
Sio kanitetea, kaongea pointi ya maana.
Ndio, amekutetea.
Huyu anapaswa
Shangazi, katika familia iko hivi, mwanaume hata kama akikupiga kiaje, hutaacha kumpikia.
Unataka uvumilie. Sisi Wanyaturu ndo jinsi tu. Uongo bwana.
Kweli?
Kumpikia sio sababu, yaani nalalamika.
Unasikia?
Oyo!
Nini shida?
Na furaha.
Una furaha gani?
Na furaha tu.
Mdogo wangu.
Una furaha?
Eh.
Mdogo wangu Angel.
Na furaha.
Mimi najua unavyowakimbiza huko shuleni. Hebu niambie bana kilichotokea huko.
Atakuwa amepata hisabati ya imani ninavyojitahidi kumfundisha.
Nimechoka.
Umechoka na nini tena?
Nimechoka kudamka kwenda shule asubuhi.
Nakupongeza. Kama hiyo furaha ni njema, nakupongeza.
Nakupongeza pia mwanangu. Maana nahisi utakuwa umepata vizuri sana shuleni.
Na mimi pia.
Tena nimepata.
Umepata eh? Hongera nyingine. Umepata nini?
Nimepata na furaha.
Hebu sikiliza kwanza.
Nimechoka.
Umepata nini sasa?
Nimechoka kila siku asubuhi naamka tu mimi kwenda shule.
Na kawaida unajua ukiwa unatoka asubuhi mapema alafu ukapata kile ambacho ulikuwa unakikusudia lazima ufurahi.
Yeah.
Kama ni max lazima ufurahi kwa sababu unatoka mapema.
Ndio.
Anko, na shangazi.
Hebu tuambieni kitu gani?
Hebu shangazi sikiliza kwanza. Najua muda mwingine ukiwa unatuzungusha zungusha unazidi kutukera, hebu tuambie bana shida nini?
Na furaha nimepata.
Tuambie umepata nini? Umepata nini sasa si useme bwana.
Leo. Asubuhi ya leo nilivyokuwa darasani, tumbo likaniuma. Nikaenda hospitali ya shule kupima, nikakutwa na mimba.
Mimba?
Kwa hiyo shule basi tena.
Kwa hiyo kama basi tena.
Na furaha.
Una furaha?
Ndo dadako huyo. Unajivunia nina dada? Dada sogea hapa. Ndo dada huyo ana mimba.
Yaani siamini na alichokisema.
We.
Wewe ndo unahusika.
We, usinikodole macho.
Wewe unahusika.
Unapokuja umelewa mapombe hapa. Unakaga wapi kumnali kumchunga mtoto?
Yaisha.
Yaisha kitu gani? Wewe vipi wewe usinilalie. Kwenda.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.